Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Muhammad alayhi salatu wassalam, sikuwa na ya kuzungumza, lakini twaona tukifika mahali palipokuwa na Waislamu tuguse japokuwa kidogo tu, ili kukumbushana kidogo tu, pamoja na kwamba hatuna ya kuzungumza. Kabla hatujazungumza, katika fikra zangu nilizonazo mimi, katika mji huu ulikuwa na Waislamu wengi kabisa, na waasisi wa mji huu nyinyi wenyewe, baadhi ya wazee wetu tuko nao hapa ambao walikuwa Pumwani huko, leo wakahamia hapa, na wengine ambao hatunao dakika hii wako ndani ya makaburi, ambao walikuwa ni waasisi wa mji huu. Tukiangalia walioasisi mji huu katika wazee hao, wengi washaenda nyumba ya barzakh, nyumba ya kaburini. Waliobakia wachache, wengi ni hawa ambao walikuja toka iona Bondeni ndio hii. Walipokuwa wamesikia baadhi ya wazee wao wakisema Bondeni, na wao wakashikilia kwamba hii ni Bondeni, na wakashikilia kwamba ni Bondeni, na wanakuwa ni wazee wa hapa. Lakini waasisi wa mji huu wengi wao walienda kaburini, na huenda ikawa kuna na watoto wao wale kina Kariobangi, sijaelezwa vizuri hapo, lakini Kariobangi huenda ikawa baadhi yao pengine wameshaona mambo haya wakati wa kuhama kutoka Pumwani kule kuja hapa. Lakini hawa watoto wa sasa hawa hawakuijua Pumwani. Sasa sisi tukapendezwa sana na hao wazee ambao tayari washatangulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na wale wenzao wa hao walioko makaburini, wenzao ambao walikuwa wamewaacha hapa, wako nyuma ya visigino vya hao ambao dakika hii tuko nao, kina wazee wetu Shiti, kina Japa, sijui ni Japa tunawaita gani baada ya Shiti, wale wazee wao tunawaita Pali, kina mzee Kofa almarhum tulikuwa naye hapa, nafikiri Mpali yule, na wengine na wengine, mzee Adebashora ambao tulikuwa nao hapa wakati huo walikuwepo hapa, na mzee Hirbayabaya ambaye alikuwa ni Mshiti, ambaye alikuwa vice chairman wa madarasa yenu ya Bondeni. Ni wazee wa hapa wote hao walienda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu aliyekufa ameshafanyiwa fatiha yake na dua yake, akapelekewa ima na watoto wake ama na watu wa mji. Kisha basi walipoenda wakawa wanaangalia lao lile walilokuwa wamelipeleka kule, walilopeleka mbele ya Mwenyezi Mungu kwenda kuwasubiri. Lakini kwa maoni yangu hivi sasa mimi napendeza hawa wazee ambao waliasisi mji wa Bondeni, tukae kidogo kitako, wapange wao ni siku gani, na mimi niwe pamoja na wao, tupange siku ya kufanya dua Pia waangalie wao wanawajua zaidi ni nani ambaye anafaa kuingia katika gumacha hiyo na katika mkutano huo, wao wenyewe wanajua. Mimi siwezi wataja wote, ili tukae kitako tupange ni kitu gani tuwapelekee hawa wazee wetu wa mji huu waliouasisi mji huu special kwa wao, kisha tukiongezea dua na sisi ambao tuko katika mji tutaongeza na dua, lakini iwe sababu kuu ni hao waasisi wa mji huu ambao ni Waislamu, kwa sababu wao walitaka wakae hapa, lakini siku zao zimeisha, wameenda mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi ningependa sana wazee wangu hawa niunge mkono juu ya maneno haya, kwa sababu Mtume sallallahu anatuambia katika umma wake huu ni miaka 70 ama miaka 60, kati ya 70 na 60 wengi wao watakuwa wameondoka ndani ya dunia hii, kati ya 60 na 70. Ukisha kustaafu tu upande wa serikali, kifo tayari. Ukisha kupata chako tu, ama pengine ustaafu mwenye pesa, pesa usizipate, mauti yamesha kuingilia tayari, pesa zitachukua hao wanaokuja watoto wako, wewe uzikose. Kwa hivyo hata sisi tuko katika nyayo hizo na tuko karibu sana. Leo kuna wazee wetu hapa wako na zaidi ya miaka 70 hapa wako ndani ya msikiti, kwa sababu tukiangalia hawa watoto wao, mmoja wao ni mimi na pengine na wewe na wenzetu wako hapa wako 60 60 wengi, na ukiwaangalia ni watoto wadogo wanataka kuoa tu, lakini wako 60 na wanataka kuoa na ni wako 60. Hawa 60 ndio wanataka kustaafishwa kwa upande wa serikali. Hao ambao wamestaafishwa kitambo wako na miaka mingapi? Wako karibu sana na kaburi. Ndio nikasema hawa walioko karibu na kaburi ndio nataka tukae kitako tuzungumze. Na kila mtu lazima ajue. Wale kusema Ustadh Omar amejuaje kama mimi niko karibu ya kaburi? Vishawekwa kiwango, kiwango shakipita, basi huko kaburi ama kule ulikotoka, pengine ulikotoka na ule utakapoanzia leo kuelekea huko mbele na huko tokako, unadhania ya kwamba utokako ni vifupi, unakokwenda ni mbali, hali ya kuwa uko na miaka 70, una 65, una miaka baina ya 60 na 70. Kwa hivyo ningependa mimi ni ushauri tu na utoa ili tuweze kuwapelekea dua hao waliotangulia wote, wakiwa akina mama ambao walikuwa pamoja na wazee wetu kina Pali, hao pia tuko pamoja katika dua, kwa sababu ndio wazee wetu, waliwalea wazee wetu, mama zetu hao waliwalea wazee wetu, na pengine walikufa pamoja na wengine wakawa wamebakia, au mmoja amekufa mmoja akabakia yuko hapa. Basi wote tuwachanganye, tufanye fikra kwamba tufanye nini, ni kikao maalum ili tuweze kuwapelekea dua, hata kama hakuna gharama yoyote. Nasema basi mambo haya mpaka yapelekwe na gharama ya miwali na mipunga na manini. Kupeleka dua si lazima wali, ni bora kuchangwa mawali na machenga na nini ni sawa, lakini kama nafasi iko. Lakini midomo yetu na nia zetu na mioyo yetu tuko nayo, hiyo haina haja pesa. Tutafanya dua. Huu ni ushauri tu wa wazee, wao wenyewe wanajua ni nani atakuwepo hapo katika kikao hicho, lakini mimi nawashauri wazee wangu, ninawaamini sana. Waswahili wanasema mahali pakikosekana wazee, wasema palipona wazee hakuharibiki jambo. Dini ya Uislamu ya Kiislamu ilitiwa nguvu na wazee na ilikanushwa sana na wazee.
Watoto walikuwa na wasiwasi ya kusilimu kwa sababu ya watoto wao, kwa sababu ya wazee wao. Ikawa ngumu watu kusilimu. Wazee wamesema hakuna kusilimu, hakuna ruhusa ya kusilimu, hakuna ruhusa ya kumfuata Mtume Muhammad, hakuna ruhusa ya kumfuata Muhammadi. Atakayemfuata Muhammadi ni kuchapa na kuuawa. Wazee wakakataa, na ikawa kweli namna Uislamu ukawa ukatatizika kabisa. Lakini baadhi ya wazee walipoanza kusilimu kama kina Saidina Umar na wengine na wengine, kina Abu Bakr kusilimu, wazee wa mji wa Madina wa Makka, Uislamu ulianza kuwa na nguvu, ulianza kuwa na nguvu. Kwa hiyo wazee wetu tunawatumia katika dini, tunawatumia katika mambo yetu ya dunia, tunawatumia katika mambo mengi wazee wetu kuliko kuwatumia watoto. Kuwatumia watoto ni sehemu ndogo. Niambia hebu piteni pale angalau msukumane na yule kijana pale, yenye watoto. Tuambie wakati watoto piteni pale msukumane lile jambazi, watoto wako tayari kwenda kufa. Wakisha kumaliza pale basi ni wazee, mambo yote ni wazee. Kwa hivyo hilo ndo nilipenda tufanye hivyo, kama wazee wangu watakuwa pamoja na mimi insha Allah taala. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, awalam yara alladhina kafaru, awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal ard kanata ratkan fafataknahuma. Wale makafiri hawakuona wala hawaoni. Apige mfano Waislamu hapa, ajua Waislamu katika hili analolitaja yeye, Waislamu hawamo, lakini kawataja makafiri. Awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratkan fafataknahuma. Wale makafiri hawaoni kwamba Mungu ni mmoja tu, hakuna Mungu mwingine aliye na nguvu ya kuyafanya yote haya. Hawajui hawa makafiri, hawaoni hawa makafiri kwamba hizo mbingu zilizoko juu, kwamba hizo mbingu zilizoko juu na dunia hii, ardhi hii, kanata ratkan, zote mbili zilikuwa zimeambatanishwa kama kitu kimoja. Mbingu zilizoko juu na ardhi hii zilizoko hapa, twasema ardhi iko chini. Zote hizi mbingu saba na ardhi saba, zote ardhi haikuweko hapa, ilikuwa mbinguni. Haikuweko hapa, ilikuwa juu mbinguni ardhi hii, dunia hii. Tena zilikuwa zimeambatana mbingu na ardhi kwa kitu kimoja. Angalia utukufu wa mbingu na ardhi ukoje. Angalia utukufu wa ardhi hii ilipokuwa kule mbinguni, tena zikawa zote mbili ziko pamoja, zimeambatana kama mikate ya chapati, ambayo hiyo mikate imewekwa glue na ikashikanishwa mikate 14. Mikate 14 imeshikanishwa kwa glue. Yote ilikuwa huko juu mbinguni. Dunia haikuweko hapa, ardhi haikuweko hapa, ilikuwa pamoja huko katika mbingu. Kwa hivyo mbingu na dunia ni kitu kimoja, kama anavyotuambia yeye Subhanahu wa Ta'ala. Ni bahati kubwa sisi binadamu, mimi na wewe, kuipata dunia imevutwa kutoka kule ambayo imeambatana na ardhi, mbingu, kuletwa hapa moja kwa moja mpaka hapa, ili sisi tupate kukaa juu. Kanata ratkan, Zote mbili, mbingu saba, ardhi saba, zote zimekuwa kama mkate ya chapati zikaunganishwa. Kisha ulipofikia wakati kwamba viumbe sasa wakati wao wa kupatikana katika ardhi hii unafikia wakati wake, fafataknahuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema nikaanza kubambua, tukazibambua, tunabambua dunia, ardhi ishuke chini, ikiwa pamoja na ardhi zake saba zikawa zimeungana. Ardhi yatoka kwa mwenzake kule yashuka chini kwenda kuwekwa pale mahali alipotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mbingu saba, kila ardhi, kila mbingu ambayo inabambuka na mwenzake inaenda juu, ile nyingine juu, ile nyingine juu, mpaka mbingu saba, kila moja iko juu. Urefu wa mbingu dunia hapa na mbingu, na kila mbingu iko kama hivi hivi, kwa sababu wanakuja wale viumbe, wakati umefika wa viumbe ya kwamba viumbe hao wanakuja kuikaa hii dunia wapate kuabudu, wapate kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani mwenye uwezo wa kufanya hivyo? Nani mwenye uwezo wa kuchukua hili tandiko hili alilete hapa? Firauni alikaa kule akasema yeye ni mkubwa zaidi kumshinda huyo mwenye mbingu. Firauni ndugu yetu kidamu akasema yeye ndiye Mungu mkuu zaidi kumshinda huyo mwenye mbingu na ardhi, ambaye yeye ulipofikia wakati wa watu wataka kuja kuabudu na tandiko lao ni hili, akalitoa kule, kalibambua polepole, kalileta hapa, kaliweka ile sehemu anataka yeye. Firauni anasema mimi ndiye mkubwa zaidi. Mwenzetu huyo ukubwa wake uko wapi? Mwisho wa Firauni alifanyaje? Alitupa majini katika ile bahari. Jibril akamwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, anamtetea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Jibril anakuwa hakika na ufalme alionao Allah Subhanahu wa Ta'ala, sio mambo ya kubahatisha. Alipokuwa yuko karibu mwisho mwisho kutaka kumalizika baharini, Firauni, Jibrili kajitolea kweli kweli. Alipokuwa yatamka ya kwamba amantu bi rabbi Haruna wa Musa, kulisema jina ile tamko hilo la shahada, sasa namuamini yule Mungu wa Musa na Haruni, yani yopiga shahada Firauni. Jibrili kafanyaje? Jibrili akasema nikachukua maji kama yale, bahari kama ile, chumvi kama ile, nikaisokota mara moja, nikaisukuma katika kano asiweze kupiga shahada mtu huyu. Alikuwa muovu sana ndani ya dunia hii. Akaingiza maji ya bahari katika kinywa asiweze kutamka kalima ya shahada la ilaha illa Allah. Alimkataza kabisa Jibril asiweze kutamka, apate kupambana na mwenyewe aliumba mbingu saba na ardhi saba, akazitenganisha. Jibrili kamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba la wewe Muhammad, siku ile nilikuwa napigana na Firauni, la wewe ungekuweko pale ukaona, ungetimua mbio wewe, lakini bado hujazama. Mambo yalitendeka pale, Jibril anajitikisa kifua, mambo alimfanyia Firauni pale kwenye ile maji pale. Huyo ndiye Mungu. Mungu huyu aliyetandika hapa, katoa kule, kabambua dunia, kaibambua ardhi, akaileta hapa, kisha mbingu kila mmoja kaipandisha juu urefu wa dunia hii na mbingu, urefu wake ni hivyo hivyo mpaka mbingu saba. Dunia kaibakisha hivyo hivyo, mikate saba mpaka leo imeshikana kama vile imewekwa glue. Na kuona ndani ya mikate hiyo saba ndani ya ardhi hii kukawa kunapita maji chini kwa chini, maji ya visima, maji ya bahari, maji ya mto Tana, maji kila aina ya maji ambayo yanapita katika dunia hii, kwa sababu dunia bado haijabambuliwa mikate yake.
Anafanya hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kiumbe sisi, viumbe sisi tunaokaa hapa tupate kuitumia ardhi hii. Ndio ukaona kwamba Mwenyezi Mungu akasema, nimemuumba binadamu huyu kwa mchanga. Nimemuumba mwanadamu huyu kwa mchanga. Ardhi hii hii ambayo ilikuweko mbinguni ikabambuliwa ikaletwa hapa. Baada ya kubambuliwa kuletwa hapa, ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma yule malaika wa kuja kuchukua ikiwa dunia iko hapa. Akachukua mchanga huu kaupeleka mbinguni, kwa sababu asili ya mchanga ulikuweko mbinguni. Akaupeleka mbinguni mchanga huu, baada kwamba ulitekwa kila mahali, mweusi, mwekundu, blue, rangi gani, rangi gani, wote ukatekwa ukapelekwa kule. Kwa ajili ya nini? Kwenda kuumbwa mwenye dunia, kwenda kuumbwa mwenye dunia. Akaenda kaumbiwa binadamu huko. Na kuumbwa binadamu hakuumbwa hapa, aliumbwa huko mbinguni, anataka kuletwa hapa, lakini kuumbwa alirudi kule kule kwa asili. Kwa nini kuwa kwa asili? Dunia ilikuweko juu pamoja na mbingu, na Mwenyezi Mungu akaandika katika Lauhi Mahfudh, katika ule ubao mkubwa ulioandika kila kitu alichokitaka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba binadamu tembe yake ya kutoka yeye itatokana na tembe ya mchanga. Angalia uwezo alionao Subhanahu wa Ta'ala. Binadamu tembe yake ni mchanga wenyewe, sio tembe ilikuwa imetoka kwingine ikaja ikafunikwa kwenye mchanga huu ndio ikatiliwa maji ndio kameza akamea. La, ardhi yenyewe hii ilikuwa na mimba, ardhi hii hii ikafurika, tone hili hili la mchanga huu ukafurika, ndio binadamu akawa mwanadamu. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin afala yu'minun. Kila kitu tulikifanya kwa kupitia maji. Mwenyezi Mungu kautilia maji ule mchanga kwanza, ili kwa ajili ya kusokota, kama vile mtu anataka kukandika nyumba yake, hawezi ikandika mpaka changanye maji, yakiwa magumu ndio sasa tope lile aweke pale. Na kama ni bloki, bloki zenyewe ni ardhi. Bloki kama zile zikisha kuchongwa vitengenezwe na simiti ambayo ni ardhi, ikawekwe baina bloki na bloki, viwekwe mchanga wa maji pale, viwekwe bloki kwa juu. Ndivyo alivyokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatangaza waziwazi. Huyo ndiye Mungu wenu, huyo ndiye Mungu wetu binadamu. Ambapo sasa sisi kama ardhi hii ndio mchanga wetu, na sisi asili yetu tulitoka mbinguni, ndio tukaletwa hapa. Ukaja ukatekwa mchanga hapo, ukapelekwa kule kule mbinguni kwa asili, akatengezwa huko huko ambapo ndiko kwake Adamu, akatoka huko ndo akaja kufanya ibada. Na wauliza Waislamu mlioko hapa, sijui kama ninafahamika. Waislamu nafahamika? Ndio. Je, binadamu huyo ni mtukufu si mtukufu? Na wauliza Waislamu, binadamu ni mtukufu si mtukufu? Kama asili ya binadamu alitoka mbinguni akaishi na mzee mbingu, kisha mzee mbingu akaachana na mtu wake akamwambia nenda. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema tukawa tunailazimisha mbingu kwa ajili viumbe wake wako katika ardhi hii wanataka kula. Mbingu zinaanza kuteremsha maji, mbingu zinatoa jasho, kupeleka wapi? Kumpelekea mwenzake yule walikuwa pamoja, kumpelekea mvua hiyo, kuipeleka kwa yule mwenzake ambao zamani walikuwa pamoja. Kwa ajili gani? Mwenyezi Mungu alisema kuna viumbe pale wanahitaji maji, wanahitaji chakula, wanahitaji kunywa, wanahitaji kila kitu pale, ni mpaka wewe mbingu wewe uteremshe maji kwa mwenzako. Ndio maji kama yale yanateremshwa hapa. Ndio Ukaiona ardhi hata ikateremshwa maji kiasi gani, ardhi haiharibiki, kwa sababu kilichochanganywa kuumba binadamu ni maji. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy, kila kitu tumekijenga kupitia maji, tumekitengeza kupitia maji. Kwa hivyo unapata mbingu pia ziliumbwa na maji, ukapata ardhi maji, ukapata kila kitu binadamu maji. Na bila kuchanganywa na maji binadamu hawezi kuwa maji, hawezi kuwa mtu. Ukakuta miti yote, ukapata hawa samaki, ukapata tondi, ukawapata kila kilicho ndani ya maji ambacho pia kiko nje ya maji, vyote vilitoka, mimba yake ilitoka katika maji. Mwenyezi Mungu kajalia yale maji mbinguni huko, kajaliwa yale maji yakaanza kutoa samaki, tembe zake, tembe za samaki tondi, tembe za samaki pao, tembe ya samaki kadhaa, tembe ya mti kadhaa, tembe ya mkuyu, vyote vyatoka huko. Mwenyezi Mungu akaviingiza hapa ndani ya ardhi, kisha baadaye ndio akaisambia ardhi, shuka chini kiwango unachokitaka, akaipeleka mpaka akaiweka hapa mahali ilipo. Ndipo kamwambia mzee mbingu, sasa wewe anza kutoa jasho na maji, pelekea mwenzako. Ndio ikapelekwa hapa, ndio Mwenyezi Mungu anasema thumma shakakna al-ardha shaqqa. Sisi akija maji tunaipasua ardhi, unaipata ardhi inatokota, inatokota, maji yanaingia ndani, ukaona miembe inajitokeza, mikuyu inatoka kwa tembe zilizotoka mbinguni. Huyo ndiye Mungu wenu, hamna Mungu mwingine. Asije mtu kakudanganya kwamba kuna mtu mwingine ambaye anahusika na haya. Hamna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupiga mfano, wa ambatakum min al-ardi nabata, hata nyinyi tuliwameza kutoka na ardhi, kama vile ambavyo nyinyi mnachukua tembe za mahindi mnaziweka katika ardhi, mnazipalia na kuziweka katika ardhi na kufukia. Baada yake tunaleta maji, mvua. Tukileta maji, tembe za mahindi zinaanza kutoka. Basi akasema hata nyinyi wanadamu mtembe vile vile, mlikuwa mmeanza kumea hivyo hivyo. Sisi na mimea mikuyu nini, baba yetu mama yetu baba yetu mmoja ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote huwezi kumuona panzi pale, ukamuona mbwa pale, ukamuona kuona mti pale, ukaona unyasi pale njiani, ukachukua kapanga chako kaanza kukatakata. Wamkata mwenzako mliyeumba na kitu kimoja, ni dhambi kubwa. Kama hamna sababu ya kushika kapanga chako na kisu chako na kuweza kukata unyasi ule, hakuna sababu inayotosha. Nakwambia wallahi, unailifanya hiyo kesi ni kubwa mno. Usijaribu kukata kitu kama kile, kwa sababu ni madhambi makubwa. Sote tuliumba na vitu hivyo. Kama vyote samaki za aina yoyote, ni kila kitu kinachohusiana na maji vinatokana kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na maji ndio asili yake ya kuumba samaki. Samaki hawakuumba kwa mchanga, samaki waliumbwa na maji. Kwa hivyo kutokeza katika samaki kupatikana duniani, haya maji tunayokunywa, maji haya tunayokunywa ndio asili ya wanyama wote wanaoishi ndani ya maji. Si nyangumi, si nani, si nani, vyote wanatokana na ardhi hiyo, wanatokana na maji haya tunayokunywa sisi. Maji haya ni matukufu mno, yatoka mbinguni maji haya. Unapoyachezea basi wamchezea mwenyewe. Ndio tukawekewa sheria sisi, unapokwenda kwenye maji usiogelee kupita kiwango. Sisi tukaambiwa hiyo ni israfu. Usiingie ndani ya maji unaogelea tu kama vile watoto sisi kwa watoto tukiogelea bila kujua kama ni dhambi. Ile kukaa ndani ya maji tunakuyaogelea maji bila sababu zitoshazo ni dhambi pia, tunapata dhambi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu tunatumia kuzidi kiwango. Yataka tutumie kulingana na kiwango unachokitaka wewe, kulingana na vile ambavyo utashocheka, sio kuyaishi ndani ya hayo maji.
Maji ni ya wenyewe na maji ni matukufu, na maji yaliumba wenzako ambao wewe ndio unawala wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndipo akasema alipowaapiza Nabii Allah Nuh, kuapiza umma ulimwengu mzima, Mwenyezi Mungu akaleta maji kutoka mbinguni, akaiambia ardhi, mbingu, fungua milango yako yote ya maji, leta kwa mwenzako. Mwenyezi Mungu akasema fafatahna abwaba samai bima'in munhamiri, tukafungua milango ya mbingu zote, yani mbingu ile ya karibu na dunia ambayo iliambatana ikawa mkate mmoja na dunia. Tukafungua mbingu zote, milango yote iliyoko hapo tukaiweka wazi, ikaleta maji kwa mwenzake hapa duniani. Kisha akasema wafajjarna al-ardha uyunan, na ardhi tukaiambia tii sheria, na wewe anza kupasuka, toa maji yako ya ndani, maji ya ndani yaruke juu, yagongane na maji ya juu, yanayokuja chini huko yaje kwa nguvu zote, na yanayotoka ardhini yatoke kwa nguvu zote, yapambane na maji ya juu kwa ajili ya kumgharikisha huyu kafiri sugu. Hao ni watiifu wawili, ardhi inatoa utiifu wake, mbingu zinatoa utiifu wake. Je, ardhi hii, maji haya, je, yanatoka moja kwa moja kutoka yaliko ama yanaenda wapi? Aya za Qur'ani ni nyingi ambazo zinatufafanulia hali hii ya kutuweka sisi sawa, ya kwamba hamna Mungu mwingine, hamna mwenye nguvu kama yeye, waliobakia viumbe wote. Mwenyezi Mungu anasema tukaichukua mvua iliyoko mbinguni tunaiteremsha kwenye mawingu. Yatoka mvua mbinguni inateremka mpaka mawinguni. Mawingu yako kati ya dunia na mbingu. Mwenye maji ni mbingu, na mbingu zinateremsha mpaka kati ya dunia na mbingu. Yakishuka hapo, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba fatuthiru sahaban, Mwenyezi Mungu anatoa upepo mkali kutoka mahali ulipo, unakuja kuzungusha zungusha maji yaliyotoka mbinguni katikati ya mbingu na dunia, ambayo sisi tunasema ni mawingu ya mvua, yanapelekwa na upepo mkali kusaga kabisa. Kisha Mwenyezi Mungu anaamua msago huu ni maji gani, kwa lita ngapi, yende kwa nani, yende kwa watu gani, na ni lita ngapi ambazo zimesokotwa kweli kweli, na zipelekwe kwa nani, katika ardhi gani, ni watu gani wazamishwe. Mwenyezi Mungu analeta kuzama kwa wale watu waliotoka katika kati ya mawingu ya katikati ambayo yalitoa maji ya mbingu. Huyo ndiye Mwenyezi Mungu, hupeleka kila kitu kwa kudra yake. Hamna Mungu mwingine. Wanaodai warongo wote. Mungu wenu afaa aabudiwe kweli kweli, aabudiwe kisawa vile anavyotaka yeye. Kama maji hayawezi kuteremka hapa, kangoja amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maji yastoishe kutoka mbinguni yaje katikati ya dunia na mbingu, hapo yatulizwe maji kama hayo. Mwenyezi Mungu anasema hapo tunaweza kubadilisha maji hayo. Kuna sehemu ambayo inakuwa ni theluji, barafu, mawe ya barafu. Mwenyezi Mungu anataja mawe ya barafu ambayo yanakuwepo hapo katikati ya mbingu na ardhi na mbingu na ardhi, katikati yanakuwepo katika mawingu, na anatusifia sisi akituambia, yaangalieni mawingu vile yakijifanya kujikusanyia na kufunga kote kote. Mawingu mengine ni mazito kweli kweli, akasema mengine ni mepesi kweli kweli, na mengine yakivurumishwa kwa mbingu kwa nguvu zote. Kwa sababu gani ya kugawanywa maji, kila watu wapate ile haki yao? Huyo ndiye Mungu wenu. Leo Mwenyezi Mungu sisi tunasema kuna El Nino. El Nino, anayejua habari kama hii ya El Nino ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye anayepanga mambo kama haya ili watu fulani wapate El Nino ya kiasi fulani na watu wa eneo fulani wapate El Nino ya kiasi fulani, kwa sababu ya mgao wa kuyagawa maji Na watu fulani ni watu gani ambao watapata theluji na barafu ya mawe ya barafu watapata wao. Ukaona maji ya barafu yale yakianguka sehemu fulani, mabati yanavunjwa vunjwa, na ukikupata kwenye mshipa na mfupa ukaona pengine karibia kuvunja, kwa sababu Mwenyezi Mungu alisema sisi ndio tunateremsha barafu kutoka mbinguni. Barafu zile zinaenda katikati ya dunia na mbingu, hapa nastoishwa kwanza, barafu ile ianguke kwa watu gani? Haifai kuanguka kwa watu gani? Na watu fulani waanguke na mvua ya kawaida. Mwenyezi Mungu anayapanga hapa katikati ya dunia, wakiweko malaika, Mikail na askari wake na watu wake, wanakuwa wanagawanya vitu kama hivyo kwa sababu ya amri inayotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiye mwenye mvua, huyo ndiye mwenye mbingu, huyo ndiye mwenye ardhi hii, huyo ndiye mwenye kila kitu. Hawawezi tokeza viumbe wengine wakadai uwezo huo ambao Mwenyezi Mungu anauzungumza katika Qur'an, ya kwamba kuna mwingine ambaye ana uwezo kama huu. Hamna. Si mabinadamu, si majini, si malaika, si mbingu, si chochote. Hakuna kitu kilicho na nguvu kama yeye, wala aliyekuwa muumbaji kama yeye Subhanahu wa Ta'ala. Wote copies. Hivi vitu vyote mnavyoviona hapa katika dunia hii, vyote vitoka mbinguni. Rangi ya blue, rangi ya chocolate, chocolate, rangi ya red, blue, white, rangi zote 70 zatoka mbinguni zikiwa zimewekwa ndani ya ardhi, na zote zikawekwa katika ardhi. Mwenyezi Mungu huiambia ardhi, mbingu, teremsha maji, tunataka kumeza rangi fulani na miti fulani, na ikimea katika msitu huo, ndio kaona sehemu, ukiingia msitu fulani unapata harufu nzuri ya kwamba sehemu fulani alhamdulillah imesikia harufu nzuri. Zote hizo Mwenyezi Mungu anasema zatoka mbinguni. Sisi tuna vyakula vyetu vinatoka mbinguni. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kama mbingu zimekataa kutupa vyakula vyetu duniani, tutakufa sote. Vyakula vyetu vyatoka kwa mama huyu na vyakula vingine vyatoka mbinguni. Vyakula vyetu vyatoka mbinguni. Kama mbingu Mwenyezi Mungu hakuziamrisha zilete chakula chetu duniani, mama ardhi hawezi kuleta vyakula vyake, vinakauka. Unaona ardhi imekauka, miti imekauka, kila kitu kimeharibika, watu kutembelea huko na kule, watu kimbilia huko, wengine waenda Amerika, wengine waenda wapi, wanahangaika wajipa kwenda, kwa sababu mbingu Mwenyezi Mungu bado hajaziamrisha kutuletea riziki ya kwake. Tukae tujue ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muweza wa vyote. Ndio kasema ni nani ambaye ana nguvu zaidi kushinda mbingu au kushinda ardhi? Nani ambaye ana nguvu zaidi wa kushinda mbingu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaumba mbingu, akasema waja'alna samaa saqfan mahfudhan, tumeziweka mbingu juu, imekuwa ni dari la kufinika ardhi. Ameiweka juu mbingu ile iliyokuwa pamoja na ardhi, ikawa imefinika juu kwa juu kama mwavuli, kuifinika ardhi, ili watu wa kwake katika ardhi wapate kumwabudu Subhanahu wa Ta'ala kisawasawa, wasihangaike, wasipate shida, na wakipata shida muombe Mwenyezi Mungu mbingu zilete mvua yake. Hapa ikisha kushuka hapa, vyakula tayari, samaki tayari, kila kitu tunahitaji tayari. Mama yetu kazi yake kutulea. Mwajua kwamba mbingu ndiye mume. Nabii Allahi Yusuf alayhi salatu wasalam alipokuwa kitoto kidogo, inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika haya machache hatukusudia kuyazungumza, lakini mambo huwa hutujia wakati mwingine tunataka kuyazungumza, na hii ni kwa kuwa Nataka tuwahimize ndugu zetu wasiachane na Mungu wa haki, wala usiende kwa majini wala mashetani wala maibilisi wala kwa binadamu ambao watakutoa katika itikadi hii. Huyu ndiye Mungu wa haki, na kila tukifa tunaenda kwake, na kama tunaenda kwake ajua kwamba Waislamu sisi tuna itikadi kamili. Ndio kaziona ayati kama hizi zinawapigia mfano mbaya wale makafiri huko. Naambia haya, nyinyi makafiri hamuyaoni haya. Hasemi nyinyi Waislamu hamuyaoni haya, kwa sababu sisi tuko sawa, hatuna shida, imani yetu moja, hatuwezi kuacha ibada. Hivi tumetoka huko mashambani kwa sababu Mwenyezi Mungu ameteremsha mbingu zake, kateremsha, kaamuru mbingu zikateremsha maji. Hivi maji tuko tayari kuyatumia, tupate tondi, tupate samaki, tupate kulima vizuri na kila kitu, kwa sababu ya kutuhurumia sisi. Kwa sababu hii sisi tunatakiwa tunapohurumiwa na Mungu basi tumkumbuke Mungu kwa kila wakati. Hivi misikiti tujae kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tujaeni misikitini ndugu zangu, sote tutaingia peponi. Pepo hiyo ni kubwa, inatakiwa sisi Wapokomo tuingie wengi zaidi kuliko kabila nyingine. Ni aibu kubwa kuona Pokomo pamoja na ilmu walionayo, pamoja na imani walionayo, pamoja na dini walionayo, Wapokomo wameonekana peponi hawana kitu, hawana lao, wote motoni. Ni aibu kubwa. Tuachie hao wengine, wengi wao wanaingia peponi, wachache wanaingia motoni. Ni aibu kubwa kwetu. Kwa hivyo kama ni aibu, kwanza tumshukuruni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea maji. Haimaanishi haya maji yakija tutavuna. La, atakaye kutupa sisi kuvuna ni Mwenyezi Mungu, sio maji. Maji yatakaa na sisi, yafurike na sisi, tuyafurahie kwa vyovyote vile, lakini tukilima tusipate chochote. Hilo mpaka mlijue. Bali tu ni furaha kwetu, tutataka maji, maji yakiingia yatakuwa sababu ya kulimia, lakini hatuwezi tukasema maji yakiingia kwa wingi tutapata chakula kwa wingi. Atakayetupa chakula ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atughufirie makosa yetu, atuhurumie sisi sote tulioingia hapa na wale walioko nje pia. Mwenyezi Mungu awahurumie, awafutie madhambi, na ambao hawakupata kuja pia awarudishe katika dini hii, ili tuingie katika pepo yake. Pepo yako tunajua pepo yako ni kubwa, haina watu, watu ni sisi. Kwa hivyo tughufirie makosa yetu yote, utuunganishie pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jannatul Firdaus. Wa sallallahu.